Mtazamaji wa radio na televisheni yetu Leo Njo Leo, tunapatikana kwa siku katika soko ya mji wa Butembo, na kwa hiyo kipindi chetu kipendelevu, kipindi chako kinachoitwa A la Conquête de la Paix, ambayo iliweza kuwatembelea ndugu wa Urani waliofika katika soko kuu ya Butembo kwa ajili ya kuleta usafi. Na ndugu hawa wametumika pasipo malipo yoyote, hakuna yule ambaye atakayekuja kwa kuwapatia franga fulani wala mtu yoyote ambaye atakayewauliza nani aliwaweka mahali hapa. Ni kwa ajili ya utashi yao binafsi, ndio maana wamepatikana mahali hapa kwa ajili ya kuwasaidia wote ambao wanatumia barabara hii kwa kupitiza chakula, kwa kupitiza vitu mbalimbali watakaouzisha katika duka lao. Njo Leo TV.
Shanga. Sawa.
Mko yes.
Eh.
Patikana hapa sisi ni marasta, sisi ni marasta wa Uran. Tulipatikana hapa tunakia tumika, tunajua kwamba wakati tunatumika tunasaidia kila mtu na hatuchague kama ni rangi gani ama ni kabila gani, lakini tunasaidia kwa pasipo kuchagua. Kama leo tulifika hapa ni kuja tusaidia barabara ipite salama na vile vile watu wajikute huru na tuendeleshe vile vile kuhubiri, kwani kuna mahubiri namna mingi. Kama sisi ni Waafrika tunapaswa iga tabia za Afrika ili tuitwe wa Afrika. Kama hatuna tabia za Afrika hatutakuwa vile vile watu wa Afrika. Na hivi ndo wazee wetu walikuwa wakitumika, walikuwa wakitumika pamoja wakisaidiana, na ile ilikuwa nasaidia wasiwe na matatizo ambayo inaweza kuwazuru, kwani wazee wetu walikuwa wakiongea mara kwa mara na wakitatua shida zao mara kwa mara. Wakati wana problem walikuwa wakikaa na kuitatua. Na message ya mwisho ambayo naweza patia wandugu watazamaji, vijana kama mimi ambao wana nguvu ya kufanya kazi, inaomba tuige mfano kama hii, tufanye kazi pasipo kumsumbua mtu, tufanye kazi kwa niaba ya watu wote. Yaani ni kazi ambayo inasaidia watu wote. Tunasema vijana mkaiga hii kazi, mgini wetu utakuwa safi na kila mtu atakuwa anafika kwenye mgini atafurahia. Asante kwa swali. Kazi ambayo tunafanya hapa ni kazi ambayo tunafanya bure, hatukuomba pesa ama hatutaomba mtu kitu, lakini ukiwa na ile nia unaweza pana, lakini si hatuombe mtu kitu. Tunafanya kazi tu gisi nilisema, tunasaidiana na gisi sisi ni marasta, tunasema tunasaidia kila mtu pasipo kujali kama yeye ni nani. Yaani ambapo pana matatizo sisi tunanyoosha, tunatia usawa, tunatia usawa. Na kama wao wako hapa, nisema shauri yao ni kusema wao watusaidie kukuwa na kusanya uchafu uwe pembeni, pahali ya kutia mfereji tuitie pembeni, na watu ambao wanahusika na usafi watakuwa wakija mara kwa mara wakibeba ule uchafu na kwenda umwanga. Kwani wakati unaenda kwenye mfereji utakuwa nafunga njia ya maji na itakuwa haitusaidie, tutakuwa tunarudia tu nyuma. Lakini tunapenda tuendelee, kama tunapenda tuendelee, tuchunge mazingira ambapo tunakaa safi.
Umealika vijana waje waweze kuungana pamoja nanyi. Sasa kwa wale ambao hawana ufahamu fulani kuhusu kundi lenu, wakisema ya kama Warasta Urane wengi kati yao ni wakuvuta bangi, wakunywa pombe, watu wenye kuvaa madhara kadhaa katika mji, unasema nini?
Mimi nasema wanaweza kuwa na vitu sawa hivyo, kwani mbele hapo awali marasta ambao walikuwa wakitumia madawa za kulevya, walikuwa wakitumia bangi, walikuwa wakitumia vitu ovyo, na walikuwa watu ambao hawakuwa na heshima katika muji. Na kama tunakuja leo tunasema sisi ni orientation, yani tunakia ongoza wale ambao walikuwa na nia ya kirasta kuwarudisha sasa kwa ile lengo ya kirasta ya ukweli, kwani mbele kirasta iliharibika. Wakati kirasta ilichafuliwa munamna ile, iliomba kuje mtu ambaye atasukua sasa ile uchafu, tuwe sasa kwa mstari wa usawa. Kama leo tunafanya kazi kama na hizi, marasta wa zamani walikuwa hawafanyi kama kazi kama na hizi, lakini kwa leo zikifanyika ni kusema kwamba kuna mwongozo mwingine. Kama leo marasta wako na kaa hawakutanike katika Ma vitu ambavyo haviendeki, ni kusema kwamba wamepata shauri fulani ili wajikomboe, wakuwe na tabia kama ambayo tunaona sasa. Yaani kusema kwamba mtu akakutanika kwenye tabia mbaya kama kuvuta bangi, kusema yeye hana elimu ya kirasta ya kweli, ana elimu nyingine pasipo iko naenda kati ya kirasta, kile kirasta ya zamani, lakini ya sasa inakataza ile kitu. Kama watu wanakitumia ovyo, ni kusema kwamba hawana elimu. Na vijana wengi hata ambao sio marasta leo wametumia kitu yenyewe kiolela, kwani hawana fahamu, wanatafuta tu wajilevye na wafanye vitu ambavyo wanataka. Na kusema madawa za kulevya zinakatazwa na zinaharibu mwili yetu, na ni kitu ambacho hatupendi kiendelee, kwani vijana ndio tumaini la kesho. Sasa tumaini la kesho ikienda ikijilevya itaharibisha mwili, na wakati tutafika wakati tutasema tukomboe nchi, wakati tuna vijana ambao vichwa vimeenda ovyo, hawana afya nzuri, hatutaweza komboa. Yani vijana ndio tumaini la kesho, inabidi wawe kwa usawa, na ile ndio lengo yetu. Tunapenda tutembee kama watoto wa Afrika, kwani wakati tunasema tunarudi kwa Afrika ni kusema mila ambazo tumepokea zilikuwa zimetupeleka mbali na Afrika, zimeacha tunapenda nje kuliko kupenda kwetu, na ndio maana vijana wanashindwa fanya salongo mahali ambapo wako, kwani hawapendi mahali ambapo wanakaa. Na tunapenda tuende mbali wakati fasi ambapo tupo hakuko sawa, lakini naomba tunyoshe kwanza fasi tulipo, ndo tutaenda sasa nje. Hii ni mwito kwa vijana wote.
Tunakushukuru na unaweza jitambulisha tena.
Mimi naitwa Mukulu wa Bakulu Kisuba, niko moja wa wapasha habari kwenye Mvuma Rasta Urani. Ninashukuru.
Asante. Na ndio maana wengi wanaotumia barabara hii waliweza kushukuru sana ndugu hawa katika kazi zao, waliweza kuwapigia makofi na kuwaambia waweze kuendelea hivi, kwa sababu muda mchache wataendelea tena kuishi katika afya nzuri, kwa kuwa magonjwa mbalimbali yanaweza patikana katika uchafu inayotazama mahali hapa, ambayo inaendelea kutoa harufu mbaya na kutoa hata vidudu ambayo inaweza kuwaletea magonjwa, hasa zaidi kwa kuwa wanahusisha chakula mahali hapa, wanahusisha kila kitu kia kila aina, wahusisha nyama wako kando kando, wakuhusisha mafuta wako kando kando, wote walikuwa wakibaki katika uchafu. Ndio maana utaendelea kufuata kipindi chetu kitakapoendelea.
Ni leo tunafurahi sana na viko natutengenezea barabara vraiment, tulikuwa tushasufiri sana, basi tunashukuru sana, natosha harufu mingi vraiment, ndio tunashukuru sana sisi wanatutengenezea barabara.
Ndio.
Solution banabomola tu wapi ile manyumba kwa ndio solution. Wewe wale washaka jenga mbaya mkailwa mai.
Azo zinaikala kukanivo, zinaikala kunini?
Zikala ukani. Ndio ile ndio solution. Hata nani kwa mbale bukumesa wa nani amesema vile hata pa kuradio sasa. Atile ndio solution yenye iko pale fo wanabomola ile manyumba bashaka jenga mbaya.
Njo ya wapi ziko mumai?
Zile zipisi za wangesema hapa kushuka mpaka kule kura.
Ile ya jaune ile.
Walijengaka donge, walijengaka niveau ya mai chini sana, hawakupandishaka nani misi anajenga yulu ifo anajenga nani kama ndio escalier mrefu, mimi alijengaka chini sasa mwenye anajenga terrasse kisha anatia nyuma, ndio mtu asiweza kuingia kule juu afa entretien kule ndani. Bo kama wanapenda kufa basi bomole, wanakuwa nafaa chaque 3 mois wanakia sukula matarasi, wale ndio watakuwa wamefaa kazi. Kama watabomola chaque 3 mois wanakia sukula.
Porte yangu njole pale.
Ndio.
Nous payons 20 000 francs par porte à la mairie. Chaque porte de la ville de Butembo. Nous payons à la commune 20 000 francs. Chaque porte de la commune. Nous payons par mois 1500 pour ville propre. Chaque porte. Mais nous restons dans une ville très sale, très désordonnée. Et il y a la boue qui a un véhicule qui s'est débourbé ici, qui voulait même tomber ici.
Ile activité tunasema bravo kwa jeunes juu banajitolea. Mairie ishaka tuonesha sura yenye haiko ya mzuri juu mai haiko leo njo inakuwa pale. Ça fait presque même 2 ans mchafu ko nani mai ishakwa na stagner mbalabala. Tunatumaka ma message ku mairie bake bamwanga hata mchanga juu mai ipite kwa nafasi yenyewe inaweza pita. Juu mai peke ilikuwa isha créer terrasse katikati ya balabala. Na ile mai ilikuwa anja déborder mpaka maduka.
Njo tunasema bravo kwa pale ba garçon, vraiment félicitations. Mais tuna regretter ku mairie njo ingekia mwanga pale mchanga na kutengeneza mzuri juu ayo inapaswa tia macaniveaux zenye zina orienter mai mzuri kwenye anapaswa aende.
Za kwa nini?
Donc hii kazi wanafanya mimi naona iko provisoirement, mais haiko haipalie ku dossier mzuri juu abapate msaada ya mtu mwenye anaweza bapatia mchanga ya kumwanga mbalabala. Bange bapatia hata 2 bennes au 3 bennes ya kusaidia kumwanga pale mchanga mbalabala, ingelikuwa mieux juu mai ingepita kuna nafasi yake, juu mai haezi vuka tena mubalabala na iko bien na iko naisha sawanishiwa mzuri.
Ndio. Kisha una mwaliko gani kwa uongozi wa nchi?
Waongozi wa inji inaomba wanakuwa nasikia malalamiko ya population. Sasa population na jiplaide contre kitu kinye chachifurahishe kila mtu. Shuma ilikuwa na causer madégâts za mingi. Hapa kui mabâtiments zenye ziko hapa, mabitu vilikuwa na lobana kwa vitu vyenye sasa vitu ya chakula ba sijui ba sukari, ba farine, sijui macartons, hata zingine zingine masabuni zilikuwa naharibika.
Farine. Ndio.
Ndio sasa inaomba banakuwa nasikia malalamiko ya population. Shuku kwa pengine ba autorité wanajikumbushaka tena hakuna hata malalamiko ya population. Kulikuwa ka ancien maire de ville mwenye siku libasa kamaka alinani aligombolaka, alikuwa anajikumbushaka kucanaliser mama, na inaomba ba autorité bakwa jikumbushe.
Ndio. Mais malgré ça, est-ce que mnalipa quand même quelque chose kwa assainissement ya ville ya Butembo? Parce que kukiafika mwile niveau mitogari tantôt inabakia barabara inafaa accident juu ya ile uchafu.
Bien sûr, l'État hailalake kulomba chenye ni chake.
Ndio.
Nalombaka toujours.
Namna gani?
Hapana, iko volontaire juu murasta anapaswa tumikia peuple bure, juu mtoto akazala, mama akazala mtoto, haiko kusema kusudi mtoto atengeneze kwenye mama atapita atalepa, ndio maana ni.
Zile panaitia juu ya kusupporter mai.
Ithwabulha ngakasibayo batalhuka eritunza amundu kayaronda ebirebu ebyabana, lakini watayahikaho bakasiba ihanechi ebutsafu omunene.
Moya. Niko alimentaire kunako ville de Butembo wa avenue Nkulu. Ndio, kama tumefika hapa ni kwa kuja kushukuru watu wetu wa Rasta Urani kwa kazi ambao wamefanya. Kila mara tunakuwa na magumu sisi wafanyabiashara hapa. Ni wakati fulani fulani ambapo tunaenda kutoa vitu vyetu kwenye madepo zetu. Kuna wakati fulani fulani wakati soko linakuwa na matatizo, soko anamwanga nani, msukudere anamwanga vitu, tunakosa nani atalipa entre mwenye vitu na mwenye alikuwa anasukuma vitu. Hiyo kabisa ni tatizo ambazo tunaiona hapa kila mara. Ndio. Hii imetusaidia sana, kwani hatutaona tena magumu ambayo tulikuwa tukiona mbele wakati njia ilikuwa mbaya sana. Ndio.
Tunakushukuru.
Asante na kushukuru.
Kubebushe mfereji kutengeneza tu mabalabala, basi wanafaa mzuri sana kukia tusaidia.
Mbo? Ndio, ya Butembo.
Niko cantonnier wa mairie de Butembo.
Uko cantonnier wa mairie de Butembo.
De Butembo.
Ndio. Kwa siku ya
Walikuwa tusaidia cha leo.
ndio.
Nyingine groupe na sisi tuko ingine groupe sasa cantonnier ya mairie. Sasa walikuwa tusaidia kwa sababu kusaharibika sana, ndio inakuwa msaada kwetu. Ndio tunasema merci na urani kabisa, merci. Mungu awapokee, awape nguvu sana, waendelee.
Ndio.
Par rapport na mchafu yenye iko hapa, inastahili kuanza sasa hivi wanatuletea muurgence maga na makashi paske iko mchafu inashindia na wese tena kwenye wanaushiaka machakula samaki ni kitu kitamu sana, mimi angalia kwa inapatikana jo una kwenye ni kazi hapo ya medicine ifo wanarapita yeye me ngambo yangu hapo njo tunangoa watuletee napo msaada yapo kusudi magonjwa sitopate juu tumekia wasaidie
Ndio. Sawa, tunakushukuru.
Yote kubarabara kabisa, barabara kabisa ishakuwa sawa kabisa, hakuna tena problem.
Ndio, umeona namna gani kazi ya leo?
Mimi nashukuru sana juu barabara ilikuwa naharibika sana, watu walikuwa fa accident pale sana, njo tunashukuru sana.
Ndio.
Nomba enjo akifaa kazi yake juu ile haiko yetu, ni kazi yabo.
Ndio. Tunakushukuru.
Tunashukuru juu wanatutengenezea barabara, tulikuwa natusuza mikase juu ya pale wale wanastahili kwingine vote tunavavote hapo njo.
Ndio.
Bakubwa wanashindwa, wanalala usingizi.
Kama
Baleke nerya bakatsura balwana bakashabiku bakabeha bati ni bamaimai, bakabihambahamba abana babene bati ni bamaimai. Esa bakabwa mbu bakawathikaya emibiri yomu sasa isa bakahamba wambu ni bamaimai. Oruke kumbye kwenene aho twangalusha yithubosi ithwalebya omufano otwangahira ikosi omu bakabwa mbu obughuma nikaghala. Neryo sasa sakaghala kakataka eribya eforce ikingira.
Ni avenue zenye tunauzisha chakula, manake kusaidia watu ku malnutrition. Njo inaomba usafi sana, na tunawahitaji waendelee, wasichoke kufanya kazi.
Ndiyo.
Ndio wanachangia, kwa mfano wanalipa makaratasi mingi, mataxe za mairie, mataxe za manake taxe zote wanazilipa. Ndio manake nao wanachangia kuendeleshaji wa nchi.
Ndiyo.
Bo hawa wanapitaka siku moja moja, me inaomba wakubwa wetu watukazanie tena, wafournir tena wengine, manake inawaomba watupatie tena wengine waongozi wa kuwaongoza wale wafagijaji wakuwe na lamukia kila siku wakitosha mchafu katika avenue.
Pale.
Wanapataka installe mara moja juu wanakuwa hawajapita wafagijaji.
Ndiyo.
Ndio
Sasa
mwito ambayo ninayo, inaomba wa viongozi wetu watusaidie sana kufanya usafi na kufaa control ya usafi fasi yote kunako maavenue. Manake inaomba wao waongozi wawe kirahisi kufanya usafi katika maavenue.
service ya hygiene ishaka wasaidia siku moja kuweka pale mahali ambapo watu wanaweza kuwa wanatupa uchafu, yani poubelle publique, kusudi tusiendelee tena kuboucher ile mfereji.
Hawajatufanyizia hiyo, ndio tunawaomba watufanyizie poubelle publique, tufike tuwe natia pa tujue sea hapa ni poubelle publique ambayo tutakuwa natupa uchafu. Njo inaomba wanatuonesha hii fasi tunapaswa kuwa natia mchafu kwa msawa, wanakuwa nakuta pale wanabeba.
Tunakushukuru.
Ndio.
Sawa, merci. Kwa niaba ya Leo Njo Leo, mimi ni